Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Mungu anakupenda papo hapo ulipo. Anakuona wewe ni mrembo. Anakuona wewe unafurahisha. Anapenda baadhi ya kasoro zako. Na alimradi wewe unakuwa, hilo ndilo jambo la pekee ambalo unatakiwa kuwa na wasiwasi nalo. Ninaomba kwamba neno la mchana wa leo litakuwa na utajiri na uwezo na vile vile mnavyohitaji kusikia, ili tuwatume nyumbani tayari kukabiliana na baadhi ya mambo ambayo ni lazima mniyashughulikie. Lakini fanyeni hivyo kwa njia ambayo Yesu angefanya hivyo, badala ya ile njia ambayo labda mmekuwa mkifanya. Kwa hivyo mchana wa leo tutazungumza kuhusu njia za kujiepusha na kupoteza wakati wako. Unajua tuko na kiasi fulani cha wakati na tunawaza tofauti kuhusu wakati jinsi tunavyozidi kuzeeka. Na kufikia wakati ambapo utakuwa umeishi kama robo tatu ya maisha yako au theluthi mbili za maisha yako au vyovyote vile, unafikia mahali ambapo kwa kweli hutaki kupoteza wakati wako. Kama kuna mambo ambayo unataka kufanya ambayo hujawahi kuyafanya bado, unataka kuyafanya lakini hutaki kupoteza wakati wako, basi ningetaka kupendekeza kwamba usipoteze wakati wako kamwe, hata kama na umri wa miaka 20 au 30 na kuendelea, lakini unakuwa muhimu sana kwa kweli kwako kadri unavyoendelea kuzeeka. Na unaweza kuwa na miaka 20 sasa, lakini siku moja utakuwa na miaka 70 na 80, na vitafanyika haraka kuliko unavyofikiria. Na ninaamini kwamba wakati ni kipawa cha thamani sana, na unaweza kupoteza wakati au unaweza kutumia kwa busara. Lakini chochote kile utakachotumia wakati wako kukifanya, mara unapoutumia huwezi kuupata tena. Sasa nataka kufikiri kuhusu ile kwa uzito zaidi. Kama ni saa moja au wiki au chochote kile, ukikasirika kwa siku tatu, utakuwa umepoteza hizo siku tatu kabisa, na hutazipata siku hizo tena. Hutazipata. Miaka ya kwanza mimi na Dave tulipokuwa tumeoana na bado nilikuwa na hasira kali zisizodhibitika, ninakumbuka kukasirika sana na jambo hili lilifanyika kila mara. Hilo lilikuwa, yani nilikuwa katika hilo. Hivyo ndivyo nilivyomwona baba yangu akichukulia kila kitu. Alikasirika tu na kukaa hivyo mpaka apate vile alivyotaka. Na kwa hivyo hivyo ndivyo nilivyofanya. Na ninakumbuka siku moja Dave aliniambia, akasema, singeogofya sana kama Yesu angerudi leo na ulitumia siku ya mwisho ya maisha yako hapa duniani kwa kukasirika. Na hilo kwa kweli lilinifanya nisite na niwaze. Kuna mambo mengi sana ambayo sisi hufanya ambayo kwa kweli ni kupoteza wakati. Hayasaidii chochote kamwe. Kwa hivyo nitawaambia mambo machache mchana wa leo, na nina hakika yamkini mnaweza kutoa mambo mengine nyinyi wenyewe. Lakini je, tukijitoa kuanza kuwekeza wakati wetu badala ya kupoteza wakati wetu, kwa sababu hatutaki kufika mwisho wa maisha yetu na kutazama nyuma na kukosa kitu kabisa ila majuto. Nafikiri kwamba mojawapo ya mambo ya kuhuzunisha zaidi ambalo linaweza kutendeka kwa mtu ni kuchelewa sana, hivi kwamba awe hawezi kurudi na kufanya lile ambalo anatamani angelifanya na alipaswa kulifanya, na aishie kujuta jinsi alivyoishi bila njia ya kulitengeneza. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo ni kupoteza wakati kabisa ni lile ambalo Biblia inaliita matendo yaliyokufa. Sasa Mungu anatutaka tufanye kazi nzuri, lakini anatutaka tujiepushe na matendo yaliyokufa. Basi matendo yaliyokufa ni nini? Matendo yaliyokufa ni kutumia nguvu yetu kujaribu kufanya yale ambayo Mungu peke yake ndiye anaweza kuyafanya. Je, unajua jinsi ilivyo vigumu kujaribu kufanya jambo lifanyike ambalo ni Mungu peke yake ndiye anaweza kulifanya litendeke? Na kadri unavyozidi kujaribu kulifanya litendeke, ndivyo unavyozidi kuharibu kila kitu. Je, kuna mtu yeyote ambaye amepitia jambo kama hilo? Tunaliona hili waziwazi na Ibrahimu na Sara walipotaka kupata mtoto na Mungu alikuwa amewapa ahadi. Na ilikuwa ahadi ambayo ilikuwa haiwezi kutimizwa bila Mungu, kwa sababu wote walikuwa wamepita umri wa kuzaa watoto. Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Sara alikuwa karibu na hapo, alikuwa katika miaka ya 90 kuendelea na kisia, na walikuwa wamepita umri wa kuzaa watoto.
Na kamwe hawakuwa wamepata mtoto wao wenyewe. Mungu alikuwa amewaahidi kwamba wangepata, lakini walikuwa wamechoka kungojea. Je, kuna mtu yeyote anayechoka kungojea? Kwa hivyo walichoka kungojea na wazua na Sara, lakini lilikuwa kosa la Ibrahimu pia, kwa sababu alifuata mwongozo wa Sara. Wakati mwingine unatakiwa kufuata mwongozo wa mwanamke, lakini wakati mwingine unatakiwa kusema la, kwa sababu tunaweza kuelekea mara kwa mara kuwa na mihemko kidogo. Na kwa hivyo ninakisia siku moja Sara alikuwa amechoka sana kungoja na akapata wazo zuri. Unajua wazo zuri ni nini? Ni mojawapo ya mambo ambayo unakuwa kama nitafanya hivyo na hivyo vitafaulu. Yaani kisha hata tunasema hivyo ndivyo Mungu atakavyonifanya. Unajua Mungu husema nasi kupitia mawazo yetu, lakini si kila wazo ulilo nalo ni la Mungu. Na kwa hivyo baadhi ya mambo unatakiwa kungojea na kuyaombea kidogo zaidi kabla hujachukua hilo wazo la kwanza linalokuja kichwani mwako. Basi akawa na hili wazo zuri kwamba angempa mume wake, mjakazi wake, awe mkewe wa pili. Wangapi kati yenu wanajua tayari kwamba huo ni ujinga? Haya, yani wazo hili lilikuwa limeandikwa tatizo kila mahali kabla halijaanza. Na hangeweza kuzaa watoto, kwa hivyo alimtaka mumewe alale naye ili apate mimba, na kisha angemchukulia huyo mtoto kuwa wake. Basi Ibrahimu akasikiliza maneno aliyosema na akafanya hivyo. Na kwa hakika akapata mimba. Punde tu baada ya kupata mimba akawa na mtazamo mbaya kuhusu Sara. Nye, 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 mimi nina mimba, wewe huna. Sijui kama hivyo hasa ndivyo vilivyofanyika, lakini alikuwa na mtazamo mbaya. Basi kisha Sara akamkasirikia kwa sababu Hajiri alikuwa na mtazamo mbaya. Akapata mtoto, na baada ya hilo Sara na yeye hawakuweza kusikizana kamwe, na kwa hivyo Sara akamwendea Ibrahimu na akamtaka akabiliane na Hajiri, na akasema hilo ni tatizo lako, nenda ukalitatue mwenyewe. Na akasema la, kalitatue wewe. Alimlaumu Ibrahimu na Ibrahimu akamlaumu yeye, na ikageuka kuwa mvurugano mkubwa. Tunaweza kusoma hadithi yao na kusema upuzi kabisa, lakini ni wangapi kati yetu hufanya jambo hilo hilo siku baada ya nyingine? Tunapotaka kitu tunaweza kutafuta njia 1000 tofauti ili tujaribu kukifanya kitendeke, na tuone kila njia ni ya Mungu. Matendo yaliyokufa ni matendo ambayo hayafaulu. Nimejifunza jinsi ya kutambua wakati ninapokuwa ndani ya matendo ya mwili kama Biblia inavyoyaita. Labda siyatambui kila wakati, labda siyatambui haraka kama ninavyopaswa. Lakini jambo mojawapo linalofanyika wakati unapokuwa ndani ya matendo ya mwili ni kwa sababu hayafaulu, unavunjika moyo. Unahisi kama ambaye unasukuma, unasukuma siku zote, unasukuma, unajaribu kufanya jambo fulani lisiloweza kufanya kazi lifaulu. Nitakupatia mfano mmoja. Na je, kuhusu kumbadilisha yule mtu uliyemuoa au aliyekuoa? Hilo linafanyaje kazi kwako? Hilo linakasirisha kwa sababu hutaki afanye lolote lile analofanya, au kuna jambo unalomtaka afanye ambalo hatalifanya. Na kwa hivyo unatafuta njia aina zote ili ujaribu kumshawishi akubali au umfanye abadilishe mawazo, na yote ufanyayo ni kubishana, na inaonekana kadri unavyojaribu kumbadilisha ndivyo anavyozidi kuwa mbaya. Watu hawapendi kulazimishwa kufanya vitu. Hakuna mtu anayependa kutawaliwa. Na ukweli ni kwamba kama moyo hautabadilika, hakuna mabadiliko ya kudumu yanayoweza kupatikana. Na kwa hivyo Mungu peke yake ndiye anaweza kubadilisha moyo wa mtu. Kwa hivyo Mungu peke yake ndiye anayeweza kuwabadilisha watu kweli. Na kama hujatambua, sote tuna tofauti kidogo. Na wengi wenu hapa yamkini wameolewa au wameoa, na kama umeolewa, umeolewa na mtu ambaye yuko kinyume na wewe. Amen. Yaani mimi na Dave hatungeweza kuwa, hakungekuwa na watu wawili wowote ambao wako tofauti zaidi kuliko mimi na Dave. Na tumeoana kwa miaka 51. Sasa Maamuzi mengine yalikuwa lazima yafanywe humo njiani wakati tulipokuwa tunafanya hili lifaulu. Na sote wawili tulilazimika kuafikiana ndani ya mioyo yetu kwamba tutaacha kujaribu kubadilishana. Je, ninaweza kukuambia kama unataka kuwa na ndoa ya kudumu au unataka kuwa na amani nyumbani kwako, nenda nyumbani na uache kujaribu kumbadilisha yule mtu mliyeoana. Nimesema unaweza kwenda nyumbani na unajua mimi ninataka haraka kweli, na Dave yeye hutaka kungojea. Na tungojee tu tuone, sipendi kungojea na kuona, nataka kufanya jambo. Basi ningemwambia wewe siku zote uko nyuma ya Mungu kwa maili 9, na angesema naam, na wewe siku zote uko mbele yake maili 9. Lakini angalia, kwa kweli ukweli ni sababu ya kwa nini uishie na mtu tofauti na wewe ni kwa sababu mkijifunza kufanya kazi pamoja mnazuiana kuingia katika matatizo. Amen. Lakini kile ambacho kawaida hufanyika ni watu wawili huoana au marafiki wawili huingia katika uhusiano au inafanyika na watoto wako. Unajaribu kumfanya kila mtu awe kama wewe. Na huo ni ujinga, kwa sababu mara nyingi hata wewe mwenyewe hujipendi. Na huku unajaribu kumfanya kila mtu mwingine awe kama wewe. Basi wanapobadilika hutawapenda vizuri zaidi kama unavyowapenda sasa. Sote tuko tofauti. Huwezi kuwa mtu mwingine. Kwa hivyo unaweza kuwa vizuri zaidi katika kuwa jinsi ulivyo wewe. Mungu hatakusaidia kamwe kuwa mtu mwingine yeyote zaidi ya wewe. Na sio hilo peke yake, unatakiwa kujipenda mwenyewe na kujifurahia mwenyewe, na sio tu kukodolea macho udhaifu wako, bali angalia nguvu zako na umwache Mungu azitumie kwa malengo yake hapa duniani. Unapoacha kujaribu kuwafanya watoto wako wote wawe vile unavyowataka wawe, jamani, wakati mwingi sana tunataka kuishi ndoto zetu tulizoshindwa kutimiza kupitia kwa watoto wetu. Tunataka wafanye vile tunavyotaka wafanye, na jambo la pekee ambalo litafanyika ni kwamba wataishia kukuchukia na pengine kutotaka kuwa na uhusiano wowote na wewe kabisa, kwa sababu kila mtu anataka kuwa huru kujichagulia mwenyewe. Biblia inasema mfunze mtoto katika njia anayopaswa kwenda, na Biblia ya Amplified inasema kulingana na upendeleo wake mwenyewe binafsi au haiba yake. Mfunze mtoto katika njia anayotaka Mungu aende, siyo njia unayotaka wewe aende. Nimelea watoto 4 na wote wako hai, na mimi pia niko hai. Lakini nikwambie nini? Sina wakati wa kufanya hivyo, lakini naweza kukwambia mambo kuhusu kila mmoja wao ambayo nilifikiri tu kwamba hakuna namna ya kufaulu. Mmoja kati ya binti zangu hasa alikuwa ameharibika. Alikuwa shelabela, msahaulifu na asiyewajibika. Na nikafikiri kwa hakika kwamba atakapoondoka nyumbani atapotea kabisa, na sijui hata mahali atakapokuwa. Na jambo la kuchekesha sana ni sasa binti huyo ambaye ni binti yangu mkubwa, jina lake ni Laura, kwa kweli alijitoa kidogo, anajiita msimamizi wa mama kwa sababu ananisimamia mimi na maisha yangu. Anatulipia bili zetu zote, anaendesha shughuli zangu zote, anaendeleza mambo mengi sana kwa ajili yangu na anafanya kazi ya ajabu. Siku nyingine mimi na yeye tulikuwa tunazungumza na akasema, unajua, nafikiri hata mimi kuchukua majukumu haya yote na kuhakikisha kwamba Mungu amenipaka mafuta kufanya hivyo, kwa kweli vimenisaidia sana kukua na hata kusikia vizuri kuhusu mimi mwenyewe. Wakati mwingine unaweza kushangaa mambo ambayo unaweza kuyafanya kama tu utajitayarisha na kuchukua hatua na kujaribu kuyafanya. Hata katika dhahania zangu zisizokuwa na busara nisingewahi kamwe kufikiri kwamba angekuwa akinitunza mimi, kwa sababu sikufikiri kwamba angeweza hata kujitunza mwenyewe. Basi ninakwambia hili ili uwe na tumaini kwa ajili ya watoto wako. Haijalishi wako mahali gani wakati huu, mambo yatakuwa mazuri sana. Amen.
Ukiwa unataka kufurahia maisha yako, nataka kusikiliza kile ambacho najitayarisha kusema. Ni lazima upende watu mahali walipo, sio mahali unapowataka wewe wawe. Je, umeelewa hilo? Ni lazima upende watu mahali walipo, sio mahali unapowataka wewe wawe. Hayo hasa ndiyo anayotufanyia Yesu. Anakutana nasi mahali tulipo, anatupenda mahali tulipo. Na kisha kwa sababu ya huo upendo usiokuwa na masharti, tunaitikia hilo kwa kutaka kuwa kila kitu anachotutaka yeye tuwe. Ukiwapa watu kiasi sahihi cha upendo na kukubalika, wanaelekea sana kukupa yale unayotaka kuliko kama utajaribu kuwalazimisha wakati wote wabadilike. Kazi nyingine kubwa ambayo naweza kuiita kazi ya mwili ni kujaribu kujibadilisha mwenyewe. Sasa hilo linaweza kusikika kuwa la kipekee kidogo, kwa sababu unasikia mahubiri na unatakiwa kufanya hivi na unatakiwa kufanya hivi, na nimekuwa nikiwaambia jinsi mnavyotakiwa kwenda nyumbani na kuenenda katika tunda la Roho na jinsi mnavyohitaji kwenda nyumbani na kuwasaidia watu wengine, na kila sehemu ndogo ya jambo hilo ni kweli. Lakini tatizo liko hapa. Ukienda nyumbani na kujaribu kufanya hilo bila kumhusisha Mungu, hutafanikiwa. Matendo ya mwili ni mpango fulani tuliotoa kujaribu kufanya mambo yatendeke maishani mwetu, kwamba Mungu hatupatii mwelekeo wa kufanya, au kinaweza kuwa kitu ambacho Mungu ametuelekeza kufanya, lakini tunajaribu kukifanya bila usaidizi wa Mungu. Na tunatakiwa kutambua kwamba hata tuwe tumefanikiwa mara ngapi kufanya jambo, kila unapojaribu kufanya jambo hilo tena bado unahitaji msaada wa Mungu. Nimehubiri maelfu na maelfu na maelfu ya jumbe. Nilikuwa nafikiri katika chumba cha nyuma na nikasema tu kwa sauti, nimehubiri sana katika maisha yangu. Yaani nimefanya hivi kwa miaka 42, na kwa hiyo si kama unajua hii ni mara yangu ya kwanza, lakini naweza kukuahidi kwamba si kuja hapa bila kumwomba Mungu anisaidie. Si kuja hapa bila kumtegemea Mungu na kumjulisha kwamba hili halingefanikiwa na lingeanguka kabisa kama hataonekana. Na kwa hivyo hata ujione wewe ni mzuri namna gani kwa jambo fulani, njia bora zaidi ya kujiangusha kabisa kifudifudi ni kuanza kufikiri kwamba unaweza kuvifanya mwenyewe bila yeye. Yohana 15, Yesu alisema, bila mimi hamwezi kufanya lolote. Sasa, hilo kwa kweli halimaanishi kwamba hatuwezi kufanya chochote, lakini inamaanisha kwamba hatuwezi kufanya lolote ambalo kwa kweli litafanikiwa. Hatuwezi kufanya chochote na kuwa na amani halisi kuhusu hili na kuwa na furaha halisi katika kufanya hilo jambo kama hatutamtegemea. Na kwa hivyo ningeonelea kwamba umtegemee Mungu na ujifunze jinsi ya kumwomba Mungu akusaidie kama mara 5,000 kila siku. Mungu nisaidie, nisaidie. Sikiliza, sijaribu hata kuweka lenzi yangu kwenye jicho bila kumwomba Mungu anisaidie. Amen? Kwa hivyo, matendo yaliyokufa ni kupoteza wakati, kwa sababu unaweza kufanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi na bado hutafaulu. Ninaposema kuhusu kutojaribu kujibadilisha mwenyewe, mifano ninayowazia ni mara ya kwanza nilipoanza kusikia mafundisho kama mnavyosikia wikendi hii. Na kwa baadhi yenu, baadhi ya mambo haya ni mapya kabisa. Unakuwa kama sijawahi kusikia mambo kama haya, au wow, unajua nimevurugika kweli, nina kazi nyingi sana ya kufanya ninapoenda nyumbani. Basi jambo ni kwamba unasikia mambo na unayaingiza ndani, lakini huhitaji tu kwenda nyumbani wakati huu na kujaribu kuwa mzuri kweli na mwema kweli na unajua, nimefanya hayo yote katika mwili na yanakuwa karibu na mambo ya kuchekesha. Mojawapo ya makanisa ya kwanza ya neno niliyohudhuria, kwa hilo namaanisha kanisa lililokuwa kwa kweli na ubiri neno. Mke wa mchungaji alikuwa tofauti sana na mimi, na nilikuwa ninafundisha mafunzo ya Biblia kanisani, na yeye ni mke wa mchungaji na ni mzuri sana na mdogo na mwenye nywele nyekundu na macho ya bluu na mtiifu sana kwa mumewe. Na nikawaza, unajua, dhoruba inapiga ndani na mimi ni domokaya na sitaki mtu yote aniambie la kufanya, na kwa hivyo nina ujasiri kweli na yeye ni mpole sana. Basi tulikuwa na wakati mgumu kuelewana kwa sababu fulani ilionekana kwamba hatuwezi kushikana. Na jambo la kufurahisha lilikuwa wakati hatimaye kama tulipofika kina chake, nilikuwa najaribu kuwa kama yeye na yeye alikuwa anajaribu kuwa kama mimi.
Nilikuwa najaribu kuwa mzuri kweli, hata kwa kweli nilifanya hivi. Nilijaribu hata kupunguza sauti yangu na kuongea vizuri kidogo, na unajua, na kuwa tu mpole zaidi na kutembea polepole zaidi, na unajua, mtu fulani angesema, nini? Una tatizo gani wewe? Unafanya nini? Unajua. Na kisha ningewaza kwamba kwa hakika hivyo ndivyo ilivyo. Nikiwa mimi huvipendi, nikijaribu kuwa vile unavyofikiri unataka mimi niwe, hivyo navyo huvipendi. Huwezi kuwapendeza watu hata ufanye nini. Ninakumbuka kusikia jumbe kuhusu kinywa na uwezo wa maneno, kwa hivyo ningekuwa kama ndio hilo. Nitafumba kinywa changu kama hilo ndilo jambo la mwisho kufanya. Kwa hivyo ningenyamaza kabisa. Unaona, siku zote mwili hupita kiasi. Hautafanya ukifanya, unafanya kupita kiasi. Kwa hivyo ninaongea sana. Sasa nasikia ujumbe kuhusu jinsi maneno yanavyokuwa na uwezo. Na kwa hivyo sasa sitasema kabisa ili nihakikishe kwamba sijiingizi katika matatizo. Nakumbuka siku zile na ninafurahi sana kwamba Mungu alinifundisha kuhusu neema na kwamba neema ndilo jambo la pekee linaloweza kutubadilisha. Na kwamba nataka kufanya, kama unataka kufanya yaliyo sahihi na Mungu anaona moyo wako na umwombe akusaidie, yeye atakubadilisha. Atakubadilisha unapojifunza neno na unapotumia wakati na Mungu. Hebu niwaambie jambo, kama mnataka mambo mnayoyasikia makanisani mwenu yafanye kazi katika maisha yenu, unayotakiwa kufanya, kama kumekuwa na mambo machache ambayo kwa kweli yamejitokeza kwako na unaona, jamani, kwa kweli nalitaka hilo maishani mwangu. Nataka niwe thabiti zaidi, nataka niwe ninasamehe zaidi. Nataka niache kukasirika upesi. Hebu tuchukue hasira kama mfano. Kisha badala ya kwenda nyumbani na kujaribu tu kutokasirika, jambo la kufanya ni kuanza kweli kujifunza neno kuhusu hasira. Usifikirie kwamba kwa sababu tu ulisikia ujumbe mmoja wa mahubiri kutoka kwangu, basi unaweza kwenda nyumbani sasa na kiganga hilo tatizo litakuwa limepotea. Kwa sababu naweza kukuahidi kwamba shetani atakujaribu na kivyo vyote atakupangia hali maalum sana kwa ajili tu ya kukujaribu. Na hapa kuna kile ambacho kinaweza kufanyika. Utashindwa kama utajaribu kukifanya mwenyewe, kisha shetani atakwambia, unaona, kwenda katika ule mkutano hukusaidia chochote, hukubadilika kamwe. Shetani ni nini? Ni muongo. Hilo ndilo analojua kufanya. Ni lazima tujifunze jinsi ya kumshika katika uongo wake. Kwa hivyo unaenda nyumbani na kusema, Mungu, hili ni jambo ambalo kwa kweli ninataka kukua katika hilo na nataka msaada wako. Sasa nisikilize, ninahitaji msaada wako. Siwezi kufanya hili mimi mwenyewe. Ninataka kubadilisha moyo wangu, lakini siwezi bila wewe. Nami nitashikilia hilo mpaka nione ushindi. Kwa hivyo unapata maandiko 6, 7, 8 yanayozungumzia hasira. Unayatazama, unajifunza hayo. Unayatazama vya kutosha hata uweze kuyakumbuka. Unatumia wakati na Mungu juu ya jambo hilo maalum. Siku zote huambia watu neno la Mungu ni kama kabati la dawa. Na ukiwa unaumwa na kichwa, hufungi bandeji kichwani mwako. Na kama uko na ghadhabu, kujifunza juu ya mafanikio hakutakusaidia. Unatakiwa kujifunza mada maalum kwa ajili ya matatizo maalum. Ni kama kumeza dawa kwa ajili ya roho yako. Na pia unatakiwa kutambua kwamba huna haja ya kuwa na haraka sana, kwa sababu Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 3:18 kwamba tunapoliangalia neno la Mungu, kwamba tunaanza kuona kile tunachopaswa kuwa na tunaona sisi ni nini, na kwamba Mungu hutubadilisha kutoka utukufu hadi utukufu. Hilo manake ni kidogo kidogo, na inafanyika kwa uwezo wa Roho wa Mungu, sio kwa maazimio yangu mwenyewe, sio kwa mapenzi yangu mwenyewe, lakini Mungu hutubadilisha kwa sababu anauona moyo wetu na tunaliendea kwa njia sahihi. Na ninaweza kukuambia kwamba kama kuna watu wengi sana, wote wanaweza kuwa mahali tofauti pa ukomavu wa kiroho maishani mwao, lakini Yesu atakaporudi, kila mtu atakamilishwa haraka na tutakuwa jinsi tunavyotakiwa kuwa. Huna haja ya kuwa umefika, unahitaji tu kuwa njiani. Amen.
Huwa tunapoteza wakati wetu tunapojaribu kufanya yale ambayo Mungu peke yake anaweza kuyafanya maishani mwetu. Lakini tunapomwamini yeye, anaweza kutubadilisha na kutufanya tuzae sana, na nguvu zake na amani vitakuwa vyetu. Tutafurahia safari ya maisha.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.